Ni mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa Mama Dangote design kama watu wameweza kushangazwa sana baada ya kuposti picha hizi ambazo zimetoka kwenye ngoma ya Gidi ya Diamond Platnumz.
Mm. Mm.
Sasa kuna picha pale kama 10 hivi ambazo Mama Dangote kaweza kuziposti, Diamond akiwa ameshika wale mavideo vixen na bambia kweli kweli.
Sawa. Sawa. Watoto.
Sasa watu wanasema kwamba vipi mama na
Mm. Mama kavi anakubali yani anachokifanya, kazi yake, kazi ya mtoto wake.
kazi
Yani ndo maana nasema kwamba hata mpenzi wa Diamond anapoingia ajue mume wangu ana kazi hii. Kwa hiyo maana yake hata yeye kwa hiyo hata kama ni mwanamke unayekuja kuchukua na Mondi, Diamond akiposti yupo na mwanamke, msupport naye tena leo post mara mbili mbili.
Kwa hata mama anajua.
Sema kwamba ya video mpya imetoka na post picha za hivyo hata kama ameshikilia mtoto, kwa sababu ni kazi ya mume wako. Mama Dangote ashagazoea. Kwa hata kama Diamond anaonekana ameshika nini, yani anasema kwamba ndo kazi ya mwanangu. Yani yeye huwa amwangalii kwamba hivi si mwanangu anafanya, anaangalia kwamba hii ni kusupport kazi ya mtoto tupate pesa nyingi zaidi. Yani hapa si hakuna cha kujaji. Kwa hiyo Mama Dangote anaposti, ana support kazi ya mtoto wake anaoifanya, na ni jambo zuri sana. Kwa sababu mwisho wa siku tu sasa Diamond nisaidie basi hela, alafu husupport chochote, ufanye chochote, uonage hata sikuonage hata unashabiki unafagilia kwamba ngoma ni kali si nini. Na mwisho wa siku tunatoa si hata hela mwanangu, yani sasa mwanangu si unajua hali ya simu kidogo haijakaa sawa. Fanya kazi. Mama Dangote anaposti kazi ya mtoto wake ili aweze kupata chochote na yeye.
Sasa Mama Dangote bwana, baada ya kuposti hizo picha, huyu hapa Mama Dangote tu akaja akaandika kwamba Tom kaka, kwamba Tom kama Tom lakini kaka Chibu.
Okay. Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz Simba hashtag Gidi. Hapa akaja akasema kwamba akili ya mtoto ni kama ya mama. Yaani mama unamposti mtoto wako akiwa hivi kweli?
Nini mbaya? Wakenya wanasema nini mbaya?
Hapa tangaza si kazini, lakini jamani,
Yeah, hiyo ni kazi. Hiyo ni kazi ya mtoto wake, anamsapoti.
anasema kwamba hata kama ni kazi angetafuta picha zingine sio hizo.
Sasa ndio hizo zimepostiwa na mtoto wake. Diamond ndo kaposti hizo, na mama huwa anachukua zile picha zote anaposti kwenye page yake ya Instagram. Kwa hiyo posti zipi? Akiposti Diamond zingine nzuri nzuri ataposti. Kama unaziona ni mbaya hizo gidi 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 gidi.
Anasema kwamba hiyo ni kazi na hawajavua nguo jamani.
Okay. Kwamba tu mtoto Diamond kuonekana ameshika hivi mtoto si kasogeza uo nyuma afu Diamond akaweka hivi ndio nasema tayari hapa sasa. Mama ndio unasupport ujinga. Hiyo hapo si ni kazi. Na hapo sio kama Diamond, kuna watu wengi hapo, kuna madirector, kuna wanani, kuna mavideographer. Yaani wapo wengi pale. Kwa hiyo Diamond alikuwa anaelekeza fanya hivi, fanya hivi na hivi. Kwa hiyo sifikiri labda ni mbaya kiasi hicho mpaka unasema kwamba mama na mtoto akili ni moja.
Kwa sababu kwamba mbona hujaposti picha za Zuchu na Tom Kaka?
Za event. Hana muda mama. Ili aonekane amekubali mahusiano. Bado kwanza atakubali, ataposti tu.
Kwa sababu kwamba nyonyo za huyo dada zimechafuka hatari. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mama hizo ndo hizo picha ndo ulizopenda. Hapa akaja akasema kazi kazi.
Kama kulala. Ni kupiga kazi mwanzo mwisho. Wenye kununa wanune, wenye kuchukia wachukie. Sawa?
Sasa kwamba nani mwingine kaona unyayo wa huyo binti stage show? Video Vixen. Kwa sababu kwamba shogangu umefanya nirudi kuangalia tena da.
Mbona unyayo wa kawaida tu jamani. Sema ana uvungu mkubwa yani. Sasa watu ndio wanataka kumuona mtoto si ana unyayo mkubwa mbaya sijui, mbona mtoto mzuri. Au sema tu mapozi mpozi kwa amekaji sana hivyo kama unajikuta unyayo unaachia.
Yani unyayo si wa huko chini ya kiganja, yani kwamba pamechafuka, umechafuka.
Mkubwa.
Si unaona?
Okay. Ya, kazi moto za ndogo sana. Afisali kwa peko.
Wewe unasemea unyayo gani?
Ni kwa ule uvungu yani ule uvungu wa mguu.
Yaani unyayo huu umechafuka.
Sio mbaya, kazi kazi.
Kazi kazi.
Tunapiga kazi mwanzo mwisho.
Mama Dangote.
Mazingira yalikuwa na vumbi.
Yawa mwingine akaja akasema kwamba kila jambo limehifadhiwa na kila mchunga ataulizwa juu ya kile alichokichunga. Mungu atuongoze kwenye njia iliyonyoka ili tupate salama, ili tufike salama siku ya siku. Amini inshallah.
Okay.
Kila mchunga ataulizwa.
Kila jambo limehifadhiwa na kila mchunga ataulizwa juu ya kila alichokichunga.
Okay.
Mungu atuongoze kwenye njia iliyonyoka ili tuweze kufika salama siku ya siku.
Okay. Anapitisha neno mle ndani kwa ndani. Kashamaliza kuhubiri hapo.
Mwingine anasema kwamba wewe mama ni sawa na mnyama. Mama anayejitambua hawezi kufanya hiki ambacho umekifanya cha kuposti uchafu kama huu wa mwanao anaofanya. Wewe mama, tubu kwa Mola wako, umri wako umekwisha. Asivumbakiza umri wa kuishi na wa kufanya mema.
Kwa hiyo kwani kakosea jamani? Kwanza uchafu anaofanya mwanao. Yaani hapo ni kwa kweli. Yaani sio hiyo ni ngoma. Huo ni wimbo. Hizo ni picha za kutoka kwenye wimbo wake Diamond, na sio kwa uchafu gani, kwa sababu kama video umeiona isingefungia alafu hapo ukiangalia tu ni mama kaposti picha, sio kwamba labda jamani dunia ngumu hii.
Uchafu gani? Ingekuwa uchafu manake ingefungiwa video.
Lakini ndio hivyo, lazima usikilize.
Sasa kwamba ushakuwa mtu mzima, kuposti mauno ya mwanao sio vizuri. Posti vitu vinavyoendana na umri wako. Hata juzi kwenye sherehe ya mwanao sikupenda jinsi ulivyovaa. Wewe kama mama, na yale mavazi sio mazuri bwana. Vaa kama mama, mama yake Davido. Umuonagi anavaa mavazi ya heshima.
Sasa kule Nigerian culture na Tanzanian culture different. Tuongea kidungu. Jamani, muamini kwamba mambo yako tofauti kabisa. Mama Dangote wanataka kumhukumu bure tu, kuna nanili bure. Lakini nyewe mnaongea, yeye ndo anaingiza begi hivyo, ndo anaingiza hela. Nyewe mnaongea, yeye anaingiza pesa. Mnaongea, anaingiza pay. Tulia.
Sasa kwamba we mama mtu mzima, tuambie maana ya gidi gidi. Huoni mwanao anapotosha jamii?
Gidi ni kunywa maji gidi.
Kwa sababu kwamba mwenye wanangoja kuolewa na bosi, kazi kwenu. Hata Tanasha alipostiwa, kwamba hata Tanasha alipostiwa huyu msichana mmoja. Msichana maana gani? Kwa sababu kwamba mama Chibu, mama katoto chako kamebarikiwa bwana. Kifupi uzao wako huo kaka Chibu umebarikiwa.
Uko vizuri. Hongera sana Mama Dangote na familia yako kiujumla, kina Esma, na kina wanaokuja kina Taraji. Wanakuwa katika umaarufu tayari, washatengenezewa njia na wakina Mondi. Hongereni sana.
Huyu anasema kwamba huyu binti unyayo wake mchafu sana.
Wanapiga kazi hapo. Hapo washalipwa hela ya kutosha.
Sasa unakuta hapa wamesha hamahama, wako huku wako kule wako huku wako kule.
Ili uweze kucheza vizuri lazima uwe peku kiti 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 kenke. Kwa lazima kidogo mtoto akachafuka sana hivyo, lakini kashalipwa hela. Ameshaoga sasa hivi yuko fresh, anasubiri tena ngoma mtu mwingine tena ajipeleke.
Afa kasi ndo kale kanako chezaga kale ambako alikafanishaga na Bitoke.
Si ndio kenyewe?
Sina.
Ya, kweli.
Inaonekana anakapenda sana eti.
Nakaelewa Mondi ya kanajua mambo.